Hapa ni shikadau ya msikiti, wameshinda kupita. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Mzee Doyo, Peace Chairman wa Bura Sub County. Mafuriko ya maji inajaa kutoka village mpaka town. Leo tunakaa na kamati ya usalama na wazee wa mji, tulipata tinga kutoka kwa NIA, kutoka NIB. Manager NIB akasaidia si tinga ambayo apanapasua hii canal ili maji atafute nafasi ya kutoka ndani ya town ilekee pande ya mtoni. Tulikuwa na mzee Lago, mzee Karanja. Hiyo tinga hakutoa pesa sisi. Ni uwezo wa NIA, NIB umetusaidia kwamba hata wakulima, wafugaji, wakaji Bura yote inategemea NIB. Ndio manager ametupatia tinga ipasuliwe mtaro maji yatoke nje. Maombi langu ni hiyo. Kuna Kenya Red Cross hatujaona kutoka maji hii inatetereka namna hii. Inasikia inapita tu mito wa Bura. Hata Bura ni Kenya. Hiyo town ni Kenya. Msiwe anapita kando inaenda sehemu zingine ambayo sijui hata inapitia hapa naenda Modogo, Mororo, sijui hata hapa sehemu hiyo wakulima kuanzia village 1 2 3 mpaka 4 mpaka 9 mpaka village ya 10 hakuna hata kuchukua mazao yao chakula yao ndani ya shamba. So wale wanahusika, nimeona hata jana inapita na mau, sijui wanapeleka wapi. Hata sehemu za kulima wako na haki ya kusaidia wale wahusika, akiwa ni MP, akiwa ni governor, akiwa ni senator, akiwa ni women rep, tafadhali iangaliwe Bura iko hali hatarini. Sisi ile maji inatoka Irimani saa hii yashazingira Bura, hakuna kutoka na kuingia. Kwa hivyo sisi ile kamati ya peace ambayo tuko hapa, hatuna pesa tuna revenge naye, ni kwenda tu tunaomba na hapa na hapa, kama NIB vile imetusaidia sisi tinga, unaona hivi tu ambayo tunalishi naye tunaishi Bura. Tafadhalini wahusika kama governor, tunasikia kwa mlio mbali serikali washatenga pesa ya mafuriko, hiyo pesa walete Bura, sio unakaa naye hola. Hakuna wakati ya kubembelezana tafadhali. Hiyo pesa mambieni gavana kama iko naye, hata Bura ni Kenya, si Kenya zamani, ni Kenya leo, walete sisi na sisi tusaidike. Kwa hivyo nitapatia mzee Kara.
Mungu kwa sababu wametulinda. Hii mafuriko imeingia kila mahali, tuwezi kusema ni hapa Bura peke yake, lakini nimejaribu kuangalia kila mahali, naona pembe zote serikali nakimbia kuangalia watu wale wanaathirika na mafuriko. Lakini sisi watu wa Bura tuoni serikali yoyote, tuoni kaunti yetu kuja kutusaidia kututoa kwa mafuriko. Tuoni mheshimiwa wetu hata akiwa saa hii hawezi fika hapa akitaka Mbangari kumekatika, barabara ya Bura imekatika, lakini tukimuomba asikilize kilio yetu, kwa sababu sehemu kama hii tumesaidiwa na hii tinga na NIA, wale wanajionea wanaona ikanaro tunakata hapa, hata ni barabara zingine tunakata ndio maji ipite. Na hapa kuna hitaji kuwekwa karabat ama pipe ziwekwe chini ndio maji ipite, tufunike barabara watu waweze kupita wale wengine. Tukiomba Kenya, hii kaunti ya Tana River ione watu ya Tana River ni watu ya Kenya tu. Tunaona maendeleo inafanyika sehemu mbalimbali, lakini hapa tuoni. Leo saa hii mashambani kule tunalima tuko na mfunga inajaa kwa mashamba, imefurika maji huko, imeshindwa vile itatoka. Matinga ya kaunti iko hapa inalala, wapeani hiyo matinga ikatoe hiyo mazao kwa mashamba. Tukiomba itusaidie tuweze kutoa mazao kwa mashamba. Watu wa village 5 6 wako hatarini na 4 na 3 hawezi kuvuka pande hii ya town, wamezingirwa huko na maji, na tuone mtu anawazungumzia huko ajue watafaidika namna gani. Serikali tuwasaidie mahali taweza, ndio tuweze ambaye kusaidiana ile kitu kidogo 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 na uwezo ule tuko naye tuweze kusaidiana. Hii mtaro hii kanalo hii tangu town ianze kujengwa miaka mingi sana ilifunguliwa maji kaanza kutoka. Lakini wakati huu tujaona mtu tukizungumzia huyu anasema kesho nitakuja. Tukizungumza tunasikia kesho wanakuja na wakunji. Kwani serikali ya kaunti si kaunti kama zile zingine Kenya hii? Serikali ya kaunti ya Tana River haijapata chochote kwa serikali miaka yote. Town wafanyabiashara wanafanya biashara kama wanafanyia boma ya ng'ombe na wanatoa kodi.
License wanakata na kuna huduma. Stima ya county kutulipia ya town. Tunamaliza mwaka Desemba ndio walihakikisha wakati governor alikuwa hapa, wakahakikisha siku mbili. Kufika siku mbili wakakata mpaka wale wajahakikisha stima tena. Tukisikia governor anakuja tunaona stima inawaka. Akiondoka inakatwa. Kwa sababu gani? Sisi si wa Kenya kama wale wengine. Street light. Hiyo street light ndio nazungumza ya town ambayo imewekwa na county. Ilituwekea serikali kuu ikaweka, county waweke token lakini waweki. Wakisikia iko mgeni anakuja inawaka. Akiondoka inasimwa. Kama leo tuko na siku 6 stima haijawaka bure, hata hii stima ya kawaida. Sisi tunashindwa kila mwezi stima inawaka siku 2, siku 3, tunashindwa kwani hii ni shida gani tuko naye hapa? Na tusikii maneno yote ikizungumziwa. Serikali ya county mimi nashindwa, tulikuwa na serikali zamani za madistrict na madisi tulikuwa tunasumbuana nao na kazi inaendelea. Hii county ya Tana River, jameni, hata wananchi wa Tana River, chunguzeni ni kitu gani kinakula kile kingine. Kwa sababu tuwezi kuwa na serikali ya county na inapewa pesa na serikali hiyo kidogo kidogo na wasaidii chochote, inaonekana kama iko kitu kinaendelea. Si serikali saidie wakulima, si saidie wafugaji, si saidie barabara kama hizi tuone drainage wazi kutuwekea town. Hii mambo tafadhalini, wale mko kwa serikali, hata serikali kuu, angalieni serikali za mashinani inafanya kazi namna gani. Ama ni pesa mnawapatia wanaweka mifuko, wananchi wanabaki wakihangaika. Sitaki kusema mengi kwa sababu shida ni mingi tuko naye, niwezi kuisha siku moja. Tungiomba ile dogo dogo, tunaomba yoyote mheshimiwa, mwanasiasa wote najua ni mwanasiasa, hata governor, senator, women rep. Hii barabara mnaona tumekata hapa nyuma yetu hii nataka karabati ya dharura. Hata ikiwa ni pipe za chuma zile kubwa, tuletewa, tutajiwekea vijana wetu wataweka. Tutalipiza mtu, bora tupate mtu atusaidie msaada tuweke hizo pipe. Tufunike barabara watu waweze kupita. Asante.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Ahmed Lago Bundid, Council of Elders. Mimi sitaongea mengi mengi, nafikiri imeongelewa, wale wazee walikuwa mbele yangu waliongea. Yangu ni ombi kwa serikali kuu na serikali ya kaunti. Yale najua kabisa upande wa serikali ya kaunti, serikali ya kaunti kutusaidia katika sub county mbili ni ngumu, kaunti wa Tana Delta na kaunti wa Tana North. Meja Godana aje asaidie ni ngumu, kwa sababu kule sehemu za Tana Delta ninavyojua Tana Delta kuna mtu anaitwa Mungatana ndio ametoka na ni pinzani wake, hata kama iko na shida aina gani hakuna siku itasaidika. Vile vile hapa kuna wapinzani wake hakuna siku pia watasaidika upande hii wa Tana North. Nikiwachia hapo, mimi ningeomba serikali ya national government, ninavyojua serikali wa Mheshimiwa Ruto, najua ni serikali ya kutenda na atatenda, isipokuwa tu shida kubwa ni moja, kwa vile saa hii sehemu mingi Kenya nzima mfurugo imeingia, ni ngumu, lakini matarajio kamili tunatarejea kama itatufikia. Inavyojua dakika hii niko mbele ya msikiti kubwa ya Jamia Mosque. Hii shida mnaona katika barabara hii ya kwenda Garissa, kuna mahali inaitwa Dukanoto imekatika, na kuna pande hii pia upande wa Tana Delta Kilifi, sijui area hiyo nasikia imekatika. Kule mbele barabara ya kutoka Nairobi ambaye tungesaidika chakula itoke kutoka Nairobi iteremke Garissa, alafu sisi nayo tungesaidika pia imekatika huko sehemu inaitwa Bultobanta. Serikali nafikiri unaona hali ambayo tuko ndani. Tafadhali Mheshimiwa Rais, tunakuomba hali ambayo tuko hapa tukae kama wale wengine wa Kenya wengine. Pongezi kwa NIB ama NIA. Nafikiri hakuna serikali yote ambayo imefika hapa. Yale wizara ambayo imefika hapa tumeona ni kama NIA ambayo ni NIB. Yangu si mengi, nasema asante. Ombi yetu, shida ambayo tuko ndani mnaona, nataka serikali itufikie, lakini hatutarejei kwa Meja Godana kwa sababu Meja Godana ametutenga. Asante.